Tunataka kiongozi kama William Samoei Ruto ambaye ukiangalia amejaribu kubalance kila mmoja ili aweze kumguza kwa njia moja ama nyingine. Sisi kama wana Trans Nzoia, bei ya mbolea ilikuwa imetushinda na akatusaidia sana. Sasa hivi mbolea ilirudi chini from 7,000 to 2,500, na ndio sababu tuna produce chakula kwa wingi. Na hapa kwenu akajua nyinyi ni wafugaji, na akasema nyinyi kama wafugaji hamtakula nyama yenu yote, itabidi pia muweze kuiuza kule kwingine nchi ya nje ili tuweze kupata pesa mfukoni, si ni kweli? Na ndio sababu akasema tuweze kuchanja mifugo yetu ili tuweze kukua na mifugo ambazo ziko healthy. Kiongozi ambaye anakumbuka kila mmoja ndio yule ambaye tunaangalia. Na bima ya afya mumeambiwa ya kuwa haichagui wewe ni nani na unatoka wapi. Nyinyi wote President ameangalia bima ya afya kwa mwananchi wa chini. Jambo lingine ni mambo ya housing. Nyinyi mmezaa watoto hapa, mmewasomesha, wameenda kwa urban areas, hawatarudi hapa nyumbani kujenga. Kule pia President amewakumbuka na akasema waweze kuafford nyumba kwa bei ya chini. Huyo president ndio mwenye tunatafuta? Si huyo ndio tunatafuta? Mtu kama amefanya kazi nzuri sana zawadiwa. Zawadi ile ambayo mimi naomba ya William Samoei Ruto ni tamu ngapi? Nyinyi mnasema ni tamu ngapi? Hebu nione kwa ishara ya mkono, tamu mbili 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 mbili. Mwisho, mambo ya ukabila nimesikia kila mtu amesema tuache ukabila, si ndio? Hapa nimesikia nyinyi mko kabila nyingi sana na mmeishi kwa amani na mnapendana. Kuna wale wanataka kututenganisha kwa misingi ya kikabila, na kila mmoja amesema washindwe. Na nyinyi kama kina mama, sisi mahali tunaolewa tuna belong huko. Watoto ambao tunazaa ni ya mbegu ambayo tumepewa. Kwa hivyo wakati ukabila inakuja, ni sisi kina mama ndio tutaumia sana, kwa sababu tutashindwa tuende upande gani. Na ndio sababu nasema tuache ukabila, si ndio? Wamama mnasema ukabila ifanyaje? Ifanye namna gani? Na niwaulize watu wa Laisamis, bado wazee wanapiga kina mama? Wanapiga? Na wamama wanapiga wazee? Na watoto wenu mahali wameenda wanapigwa? Ah, sawa. So kama nyinyi hamupigani, nyinyi ndio mnajua kutumia fimbo ya Mungu vizuri. Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie muendelee kupendana na muendelee kuacha kupigana. Mambo ya gender based violence tumekataa, si ndio?